Kiwango chetu cha elimu cha watoto sasa hivi kwa kweli hakiridhishi. Elimu pamoja tumeambiwa bure, lakini elimu hii bure sio bure kama mnavyofikiria. Hii elimu kuna kodi, kodi hizi za serikali, wananchi wanapolipa kodi ndio wanakwenda wanalipa walimu. Lakini elimu sisi kama wazazi inatakiwa sisi wenyewe tujiongeze. Sasa hivi bahati nzuri leo nimepata bahati ya kumsikiliza afisa elimu. Ametoa jibu kabisa bwana, katika manispaa yetu sisi ya Ubungo kwa kweli watu tunajitahidi mpaka sasa hivi tumekuwa nafasi, tunakuwa mara nyingi katika nafasi zile tano. Tumefanya vibaya sana, tunakuwa nafasi ya tatu au ya pili. Sasa hii yote inakuja kutokana na mikakati na misingi. Tunakubaliana na wazazi vizuri bwana, tunapanga mikakati. Bwana jamani, tunawaomba walimu kwa kuwaomba sisi wenyewe. Jamani, tunaomba tukubaliane. Je, walimu ili watusaidie watoto wetu tunafanyeje? Jibu la wazazi linakuja bwana, elimu ni bure. Sasa wengine kuna baadhi wanakuwa wanaelewa, wanasema bwana sasa sawa. Yule ambaye asiyeweza basi aende, asiyeweza basi. Lakini baadaye walimu wakaja wakatafakari, wakaona hapana, hawa wote wapata hiyo elimu. Na mpaka sasa hivi kwa kweli nashukuru shule ya msingi Jeshini wanapata hiyo elimu. Walikuwa hana kuwa hana, wote wanapata hiyo speed test. Kikubwa zaidi na kinachonisikitisha, wakazi wenzangu wa Mabibo hapo kwa shule ya msingi hii ya Jeshini, kinachonisikitisha zaidi, yuko radhi akubali kutoa hela kwa ajili ya kukaa kwa ajili ya harusi, kuchangia kadi, anaweza akakaa mpaka akafika labda 200,000 300,000. Na hapo hapo anaweza akakubali mwingine kuchangia kigodoro, mwingine akakubali kuweka kigoma mtaani ili mtoto wake kutoa shilingi 400 tu ili kuinua elimu ya mtoto wake, kwa kweli inashindikana. Kwa kweli mimi kila siku najitahidi kuambia elimu ya watoto hawa sasa hivi kweli hali zetu zilivyokuwa ndivyo sivyo, hamna mtu asiyejua. Lakini naomba wazazi wenzangu tujaribu kubadilika. Haya tunayoyafanya hatuwakomoi watoto. Kesho faida tutakuja kuiona, watakuja kutuhukumu baadaye hawa.
Tuna changamoto nyingi ambazo tunakumbana nazo kama mwenyekiti wa bodi, mojawapo ikiwa ni wazazi, hususan pale tunapokuwa tumekubaliana kwenye maamuzi au makubaliano kwamba sasa labda tunataka tufanye jambo kama hili ambalo limekuja leo la ulipaji wa mlinzi ambalo kila mzazi anatakiwa achangie. Tunakubaliana vizuri kwenye vikao, lakini inapofika kwenye utekelezaji wazazi tunakuta hawalipi. Kwa hiyo pia ni shida, na shule lazima ilindwe, bila hivyo mali za shule zitakuwaje? Kwa tuna changamoto hilo, lakini pia tuna changamoto kwa wazazi wale ambao wana hali ile ya upinzani wa kupinga kila jambo. Badala tukae mahala chini tuzungumze, wao wanakuwa ni watu wa kwenda kusema kwenye vyombo vya habari, kushtaki manispaa, ambapo sisi tunafanya kwa niaba ya watoto wao, tumepewa dhamana hiyo. Sasa ni vizuri mimi niwashauri kwamba tunapokuwa liko jambo lolote, sisi viongozi wao leo tuchagua tupo ambao ni viongozi wa bodi ya shule, waje kwetu, wasiende kulalamika manispaa. Mfano swala la jengo lile lilikuwa ni swala la kuuliza tu kwa utaratibu, yuko mheshimiwa diwani, sisi viongozi tupo ambao tumepewa dhamana, wakitaka wajue, je, utaratibu umefanyikaje wa kumpata mkandarasi? Je, wapo wataalamu walioshiriki? Wangepewa majibu. Sasa mkanganyiko unatoka kwa sababu ya watu kutofuata utaratibu. Sisi tupo hapa kwa ajili ya wao kuwawakilisha. Kwa hiyo watuamini kama walivyotuchagua kwamba sisi ni viongozi wao, tuendelee kusimamia yote yale yanayohusika katika shule, ikiwemo pamoja na taaluma kwa ujumla, kuhakikisha kwamba watoto wetu wanafaulu. Ndio lengo la sisi viongozi wa bodi ya shule.
Hii leo nimekuja shule za msingi Umoja pamoja na Jeshini ambazo zote ziko chini ya idara ya elimu msingi halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Tumekuja kuongea na wazazi, lakini pia tumekuja kufuatilia malalamiko yaliyokuwa yakisambaa kwenye mitandao kuhusiana na ubora wa jengo lililokuwa linaendelea hapa shule ya msingi Jeshini. Serikali kupitia mradi wa EPFR umetuletea shilingi milioni 12 na laki 5 kwa ajili ya uanzishaji wa darasa, lakini pia na halmashauri kupitia mapato yake ya ndani ikaongeza shilingi milioni 7 na laki 5 kwa kutimia shilingi milioni 20 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa mbalimbali ambayo takriban yanafika 18 katika shule za msingi 18 za Ubungo. Kwa hiyo tukawa tumepata malalamiko kwa ujenzi unaoendelea hapa. Mimi baada ya kuyapata malalamiko yale jana, nikawa nimekusanya wahandisi watatu wa halmashauri ya Ubungo ambao niliwatuma wakaja hapa wakaangalia hususan vipimo ndio vilivyokuwa vikilalamikiwa. Kwa macho inaonekana darasa liko katika ni dogo sana, lakini kimsingi vipimo vyake ni sahihi. Kwa hiyo wamekuja wamethibitisha kwamba vipimo ni sahihi, na kwa sababu leo nilikuwa na kikao hapo na wazazi, nikaona moja katika vitu ambavyo nije kuvieleza ni kuwatoa wasiwasi wazazi wa shule hii kwamba vipimo vilivyotumika katika darasa lile ni sahihi. Lakini pia tumekuja tukazungumza na wazazi kuhusiana na swala zima la ulinzi wa shule zetu, ulinzi wa shule na mali zake kwa ajili ya watoto wetu. Rai yangu, kwa sababu serikali ina mamlaka tofauti tofauti, yani kwa maana ngazi za uongozi mbalimbali. Pale ambapo mtu ana wasiwasi juu ya jambo, mimi nadhani njia nyepesi ni kwenda Kwenye ngazi ya chini kwanza, kuanzia ngazi ya chini kwenda kuuliza na kupata ufafanuzi kabla ya kuanza kuvirusha vitu kwenye mitandao. Kwa hiyo kwa sababu kamati ya shule ipo, mwenyekiti wa kamati ya shule ipo, na kama hukuridhika kuna afisa elimu wa kata, afisa mtendaji wa kata ambao ndio wataalamu, utakwenda kuwauliza juu ya hoja mbalimbali ulizonazo. Ukiwa pia hukuridhika, halmashauri ipo. Kuna wajenzi, kuna maafisa elimu kama sisi. Mahali popote ambapo unaona kuna shida utatuuliza na tutatoa ufafanuzi kwa wakati wowote ule. Tupo kwa ajili ya kuwahudumia wananchi kwa niaba ya serikali.